Bana
Hatari. Noma kabisa.
Big up sana kama ndo kwanza unatujoin unasikiliza Maisha Remix ya Times FM Radio kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam. Naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Nipo na Didi Diana, malkia mwenyewe, Bandago na bandaga zake. Na tupo na mtu muhimu sana katika studio zetu Temii hapa, MC Pilipili.
Washa washa mwenyewe kabisa.
Makofi kwake tafadhali.
Hatari, noma kabisa.
Washa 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 washa. Pilipili washa.
Hatari.
Sema mzee mwenzangu, yani nilikuwa kuna sehemu nataka nianze lakini umenianzisha. Hapo hapo kwenye mimi mali safi.
Ah!
Na sina moto.
Nipo lakini
Akajasira mtu.
sipo serious, sipo serious. Hii ina maana gani?
Ah! Bwana, hiyo ngoma inabidi irudiwe hiyo.
Sawa, sawa.
Inabidi irudiwe tuicheze. Mimi kwa kweli nawaelewa sana Mabantu, alafu nimependa sana ujumbe wao.
Kweli.
Yani na East Africa. Kabisa kabisa.
Mimi nilikuwa nataka nijue, umesema nipo kwenye ndoa lakini kama sipo hivi.
Kwa sababu yani nimesema sio kivile.
Hiyo sio kivile. Ndio nataka ni maana
Japo pete tunaiona.
Kabisa bana, mimi nipo kwenye ndoa na nipo vizuri tu.
Simu ni ya profi.
Bana vipi bana? Mambo yanakuwaje bana? Bana.
Ndio.
Asante sana. Maana mpaka kikohozi.
Ndio.
Maana hali ni tete.
Kwa hiyo
Lakini bwana usalama mkubwa.
Ndio.
usalama mkubwa.
Mama yupo, yuko vizuri.
Like kuku approach vipi?
Ndio.
Waku approach au wasiku approach?
No, sasa unajua ukifunga milango kabisa. Jamani.
Hali itakuwa mbaya zaidi.
Noma kabisa.
Sasa tuzungumze kidogo kuhusiana na namna ambavyo tunaona mambo yanaenda.
Yep.
Najua wewe ni mtu huru sana. Kwanza ni mchekeshaji, lakini pia una vitu vingi unafanya.
La vitu vingi kabisa mimi yeah.
Unahudumia watu kiroho, unafanya mambo mengi sana kama ya kijamii yale tulikuwa tunazungumza ofea na vitu vingine kama hivyo.
Ya kijamii yale. Ni kweli. Yeah.
Lakini mimi nilikuwa nina mashaka na miaka hii mitatu kama sio minne nyuma. Nimekuwa nikiona kwa asilimia nyingi sana vitu ambavyo viko faragha kwa upande wa watu wasanii kama nyinyi vinaletwa public katika namna ambayo si namna nzuri wala hata si namna kutafuta msaada. Kwa mfano, mimi inawezekana nikawa ninaumwa nikatangaza kwa ajili ya kuomba msaada watu wanisaidie, lakini mimi inawezekana ikawa nina mpenzi wangu X na Y, lakini baada ya kuachana vinakuja vitu public bila hata ya kujua vimetoka tokaje. Yaani unashangaa tu, kumbe nilikuwa narekodiwa, hii ilikuwaje? Nikasema nikikaa na wewe leo nataka tuizungumze hii condition ili nione wewe unaichukuliaje kwanza.
General kwa watu sasa.
Kwa watu.
Kwa sababu mimi nafikiri ni picha ya watu wanavyoamua wenyewe kuweka, lakini toka kumekuwa na teknolojia vitu vingi sana vingi ambavyo ni vitu vya siri vimekuwa vinatoka. Umeona vimekuwa vinaenda. Labda ni kwa sababu bado sisi kwenye ile kwenda vizuri na teknolojia bado, au watu hawachagui kitu gani waweke hapa au kitu gani kitakuwa chao au kitu gani inabidi kitoke kiende kwa watu, kiende kiguse watu wengine, au kwa watu wengine ambao wanajieleza kwa watu ambao sio sahihi. Umeona, kwa sababu unajua vitu vingi sana kama mfano mambo kama hayo ya ndoa na mengineyo, na hata last time nilikuwa nasema wakati naelezea kuhusu msimamo wangu kwa upande wa Baba Levo kwenye issue yake iliyopita, ni kwamba wanaume wengi pia huwa sio rahisi sana kufunguka kwa watu.
Ndio.
Kwa hivyo kwa sababu mbili. Kwanza unaweza kuta wanaume wenyewe kufunguka inakuwa noma, lakini pia amuelezee nani? Kwa sababu mtu unaweza kumuelezea vizuri alafu akayachukua yale yeye ndo akayamwaga. Umeona, wakati mtu huyu ameelezea kutoa hisia zake vizuri. Ndio maana nasema bado naendelea kukumbana na serikali kwamba watu bado wapate ule ujasiri wa kwenda kuelezea kwenye madawati yale ya jinsia, kwenye vituo vyetu vya polisi na sehemu nyingine, kuna kujaribu kuelezea, kuangalia namna gani mtu anaweza kasaidiwa, especially wanaume. Umeona, waende kuambia. Na nafikiri sehemu nzuri sana kuanzia kwenye wale watu wa familia. Yaani kabla haujapeleka kwenye mitandao, lakini kwenye wale watu wa familia kwanza. Umeona, watu wa familia, wazazi, wale wasimamizi, lakini pia baadhi ya watu ambao unawaheshimu, alafu ndio pap hata kama inakuja kutokea, kwa sababu Mimi kwenye mitandao bado sijawahi kuona msaada. Actually, yeah, kwenye mtandao watu wengi wanapenda habari mbaya.
Hivi unaweza ukamwambia mama mkwe, mama binti yako ananipiga ngumi kila siku. Sijau hiyo.
Sasa hii no, hiyo jau ndio inayozingua wanaume wengi.
Unapigwa lakini.
Umeona? Lakini wanaume wajue kwanza wanaruhusiwa kwenda kusema na wanaruhusiwa kulia kabisa. Hata ukiwa unaelezea jinsi unavyopigwa ukalia, na yenyewe pia ni nzuri sababu unatoa hisia zako, umeona zote, yani ile full. Sema sasa sisi huku tuna ile mwanaume jikaze. Huwezi kujikaza katika swala la hisia. Unaweza kujikaza usile labda chakula labda nini, lakini hisia kama hisia, kuwa huru, umeona jielezee, umeona onekana. Kwa hivyo watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano wana vitu hivyo ambavyo wanakaza navyo na ndio vinapelekea miyeyusho. Unaona mtu anajirusha, unaona mtu anapanda kwenye gorofa anajirusha juu, kwa sababu anakuwa anaona nani.
Kumbe ile Manara style ile nzuri ile kama je Manara kwamba sometimes nikiona umenipanda kichwani na natoa tu.
Kabisa.
Yaani wewe ulikuwa unalia na mimi na post ulikuwa unalia.
Anaelezea. Na ndio maana sisi tunasubiri tuone interview ya shemeji sasa eleza nini? Maana kwa interview mida saa 6 hii Zaylisa anaongea. Na mimi Zaylisa ni shemeji kabisa, wifi kama wifi.
Shemeji Zai.
Ndio.
Nataka nione wifi ataongea pale, na pia kama wifi ana video 2 3 basi tutashukuru.
Asiweke wazi.
Tashukuru maana wewe tunasubiri tuone.
Sawa.
Sawa.
Nikasema mimi nachanganyikiwa Dulla naye ndugu yangu.
Ehe.
Sasa niliposikia nalia pale, mbona kama Dulla huyu?
Eh.
Bwana Dulla. Bwana kama mwenyewe sasa hatujaelewa.
Eh.
Sasa hebu ngoja mama anaongea.
Eh.
Ngoja aongee kwanza tuone hali inaendaje.
Wimbo wake umeusikia lakini vizuri Dulla.
Yeah, Wadula wala wafurahi nimeusikia. Sema ameimba kwa huzuni.
Eh.
Yani ile hata ile unajua sasa analia pale. Sasa hatujakuwepo studio.
Ndio.
Yaani mimi sikiza tu sasa bwana sasa sasa uzuri unajua uko Dodoma, nikashukuru sana tena bwana, nenda hata sasa pale nyumbani unywe hata maji.
Chozi hilo.
Mimi ameongea kwa hisia sasa.
Ndio.
Sasa naye anasema tuseme su.
Ndio.
Bwana akasema sasa nataka tuseme su, nataka kumwaga nini bwana?
Eh.
Sasa ngoja leo kwanza interview ya wifi ipite, alafu tuone kitu gani kitaendelea.
Eh.
Sawa.
Lipo jambo.
Mimi bado niko na Pilipili anaruka ruka lakini niko naye.
Yeah.
Siku hizi umekuwa ukionekana una comment kwenye peji nyingi sana. Yaani mimi hata sana ya usiku nikistuka, peji ya Juma huyu hapa upo. Peji ya Times FM upo. Tena Baba Levo uliishikilia sana. Kiukweli mpaka mimi nikasema tutamtafuta MC Pilipili kwa sababu alikuwa anaonekana kwamba like yuko upande wa Baba Levo, afu baadaye akasema Baba Levo kaomba msamaha, ukajikuta unasema sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kwamba nilikuwa upande wake afu kanichanganya.
Kabisa kabisa alituchanganya. Nafikiri mashemeji pia ambao wanakuja kutushtakia mambo au kuelezea waseme kama wanaachana jumla. Sababu wanaongea, tunaingia kwenye kushabikia, yeye anaomba msamaha anakubaliwa. Sisi tunarudije sasa?
Eh.
Unaonekana wabaya.
Eh.
Na ndio maana mnaambiwa msiingilie watu wawili wakigombana, muache wenyewe wataelewana.
Sasa mimi sasa ndio maana Salma Mdoli atanielewaje?
Eh, ukienda nyumbani.
Umeona wakati ulikuwa upande wake.
Ndio maana najipanga namna ya kumwomba msamaha, kama niandike barua kwanza ipitie labda kwa nanilie kwa kiongozi labda hata wa serikali pale nani Kigamboni, tujue tunaanzia wapi.
Ndio. Eh.
Sawa, nataka ujibu sasa zile comment.
Kwa nini na comment sana?
Sio tu kucomment. Hata leo umepiga wakala ni kama
Walaka.
Waraka.
walaka mbili zile umeziandika za kukukiachikwa, sijui achike, sijui ukubali nani.
Yeah. Mwache aende.
Mwacha aende chini, watu comment ni kwamba bro umeachika, bro una maumivu, bro ni nini, unaonekana ni mtu ambaye hauko sawa hivyo kwa sababu una comment. Kuna watu pia wanasema kwamba sasa hivi hata da ukai, da unakuja mara chache, umehamia Dodoma. Juzi kati kuna clip ilionyesha kwamba unampeleka mtoto shule na tumekuzoea
Karudi nyumbani.
Yeah.
wewe mapicha picha na wife na mtoto, yani zile za ukaribu hazipo tena kama zamani.
Okay.
Kuna nini kinaendelea? Kwa sababu ulituletea mwanamke wako mtandaoni, mkeo, lakini sasa hivi hatumuoni mtandaoni. Sisi tuitegemea tuone yale mapicha picha yakiendelea, love birds pamoja.
Mambo bulbul.
Uweke wazi zile comment watu wapate majibu yake, kwa sababu wakicomment huwajibu, unaendelea na vitu vingine.
Sawa. Sawa. Kwanza kitu cha kwanza kucomment kwenye peji nyingi, mimi napenda kucomment. Yaani mimi maisha yangu mimi asilimia kubwa sana ni mitandaoni. Napenda sana vile. Nilikuwa tu sipatagi muda. Kwa kama hapa mimi wiki hii Na comment kila page, kila page. Sasa mimi unakuta mtu anasema jamani, yani nikienda kila page na kukuta wewe, kwa nini unazurura kila page? Hapo wewe kwa nini wewe kwenda kila page hiyo haina noma, mimi kuonekana kila page mieyusho.
Lakini mie shida.
Wakati wote tuna page Instagram.
Ndio.
Mimi naenda kwa Juma Lokole, natoka kwa Juma Lokole na kwa Zaylissa, natoka na kwa Mwijaku, mimi nazunguka.
Ndio.
Sio uzurulaji wenyewe.
Ndio.
Nazurula, napita huko na nini kwenye page yangu hiyo ya MC Pilipili underscore. Mostly hiyo ya kwanza. Alafu ya pili ya kuhusu mimi kunani kutokumposti mama, ni uamuzi tu. Yani ni uamuzi tu. Lakini hamna, yani hatujawa na hicho kitu ambacho tumesema tushakuwa nani pamoja kwenye jambo fulani, basi sasa tunaanza kuposti. Kitokea kama hivyo tutamposti tu, hana noma. Yani hana noma. Lakini page yake ya Cute Mena ipo, no mtu anayetaka picha aende kwenye page yake mule, anaweza kuziangalia vizuri zikiwa zimepangwa vizuri. Maana mimi unajua utaona ya kwake matangazo ya kwake nani, lakini ukienda kwenye ile page ya Cute Mena unaziona vizuri katika flow nzuri. Kwa hiyo ipo fresh. Na kuhusu kuachika au kutokuachika, mimi hamna, mimi nipo kwenye ndoa, niko poa, niko fresh, isipokuwa watu wenyewe, yani wenyewe wana vitu vyao ambavyo wana sasa kama hichi hakipo hichi itakuwa hii hamna. Hata mimi nishangaa huu uvumi wa kuachika umetoka wapi huo? Umeona wewe umeanzaje? Umeona na watu wengi sana wamebeba. Kwa hiyo nimebeba pia, nimekuja kuona jamii inapenda yani habari mbaya. Yani habari mbaya inatambaa nayo. Inatambaa nayo. Ya. Kuhusu mimi kwa Dodoma, Dodoma ni nyumbani. Dodoma ndio ulingo wangu mkubwa wa siasa pia ulipo. Lakini pia ndio sehemu yangu kubwa sana ambapo nimetokea. Mimi najua ni MC wa taifa. Lakini nilianza kuwa maarufu Dodoma. Yani nilianza kuwa maarufu Dodoma. Nafikiri hiyo mimi ndio tofauti yangu kubwa na ma MC wote waliopo. Ma MC wote waliopo. Mimi Dodoma, yani nguvu yangu kubwa ipo kule. Kwa hivyo hata Pilipili Show, show yetu ya comedy pia tulisema kwanza tuianzishie pale, yani tuianzishie pale iende izunguke kote. Kwa hiyo tumeanzishia hiyo inafanyika pale Dodoma Hotel pale hata tarehe 26 mwezi huu Ijumaa tunaifanya pale Dodoma Hotel Pilipili Show. Tumeshaifanya zaidi ya mara 7 sasa. Umeona, na nimefanya show kubwa sana nipeleke Eric Omondi na wengineo. Kwa hivyo ndio maana sababu moja ya sababu kubwa sana ya kubase Dodoma. Mtoto wangu nimempeleka kuna shule moja ipo Kongwa kule. Ipo nzuri. Sasa wife yeye alikuwa huku kwa sababu mtoto wetu Elfina mwingine anasoma kwa shule nyingine. Kwa hivyo hatukuona nanilie ile ya kubeba na wote tuende na nini hapo, no. Kwa tulifanya. Na ni baadaye nafikiri ukisha grow una kazi ya kuifanya Insta ikufuate wewe.
Okay.
Sio Insta ikuelekeze namna ya kuishi. Kwamba Insta sisi tunataka mposti wife wako mara kwa mara. Mposti wewe. Ndio kwa dada mmoja anifuata Instagram, naomba mpostiane. Sasa wewe kwa nini usimposti? Wewe picha za wife wangu sio nazo ziposti. Kwa hivyo Insta itanifuata mimi ninavyo.
Taka.
Kwa hiyo ndio maana mimi na waenjoy pale watu. Jamani, yani nakuhurumia, na mimi naambia na mimi nalia sana. Niko hapa kama siku zile na comment nyingi zile sisi tunaziangalia, niko na wife tunacheka. Nimeumia, nimeumia, sisi tunacheka tunaona. Kwa mostly nafikiri hicho ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi hatujajua. Teknolojia ina uwezo wa kuwaongoza watu wengi sana. Yaani unaweza ukawa uko peke yako hivi lakini ukaona ni kama inakuzomea. Umeona ni kama vile watu wamekuvaa, na watu wengi sana kwenye kushindwa kujicontrol kwenye hiyo, unaweza ukachukua hadi hatua mbaya wakati mwingine kwa sababu tu umechafua hali ya hewa au ume nini nini. Kwa hiyo unakuwa peke yako, huna mtu anakufanyia oh, lakini mpaka unachanganyikiwa. Ni mpaka ufikie kwenye ile kuwa above hiyo teknolojia. Kwa hiyo mimi sasa hivi na post ninachotaka. Umeona ninachokwenda. Kwa hiyo sasa hivi nimeona wanapenda mambo haya kuachana. Sasa mimi ni kutoa shule tu. Mimi ni motivation. Wengi wanasema ukishaachika ndio unakuwa motivation.
Ndio.
Sasa mimi zile pale nilikuwa nazifanya kuanzia zamani. Hata hizi mimi ukiangalia hizi page hizi, hata hizo waraka mbili nilizopost hapa, nimeenda Facebook kwenye page yangu ya MC Pilipili. Ndio nimezikuta kule miaka miwili, mitatu, minne iliyopita nimeziweka. Kwa hiyo ninavyorudisha, sasa wewe kwa sababu unakuwa una jambo lako kichwani, umeona? Anasema mwache aende. Yaani ukaachika. Hapana. Hapana, yaani mimi naenda tu na flow vile. Kwa mimi wakiwa wana nani vile naangalia, okay, sawa. Na post. Kwa hivyo mostly Hasa kitu kikubwa, kitu kikubwa ndio hicho.
Oh.
Kuna miaka kama miwili nyuma, kama sio mmoja,
Yeah.
MC Pilipili, nataka tumalize na kitu kimoja. Wewe unawahudumia watu kiroho, lakini pia mi nimekuona kwenye after party ya Manara.
Ndio.
Jamani.
Nikasema nikikaa na MC Pilipili nitazungumza naye kuhusiana na hili swala. Hili hii inakuwaje watu kuona kwamba inakuwaje tena mchunga kondoo bwana.
Hamna, mimi sio. Kwa sababu kwanza maeneo kama yale si ndio maeneo ya wahitaji wanakuwepo wengi. Si ndio maeneo ya watu wenye nanilie wanaomuhitaji Mungu zaidi. Si wanakuwepo maeneo kama yale.
Okay.
Lakini pia kuna mambo ya kibinadamu ambayo ya kawaida, mimi naona ambayo ni ya kawaida. Ni kama kwenda kwenye duka. Zamani unajua mostly ilikuwa ni kwamba maisha yetu yalikuwa yametawaliwa na unafiki mwingi. Umeona kwamba kama wewe ni mtu ambaye upo hivi hauwezi kukaa na watu labda wanaoenda sehemu kama hizo na nini.
Ndio.
Mimi asilimia kubwa ya marafiki zangu na watu wangu wengi wa karibu ni wasanii. Umeona, na ni watu ambao tunaweza tukatoka tukawa tuna nani ambao tunakuwa na ambao kwa mimi ninavyoona wewe kwa kuwepo pale na ukawa hauendi nao pamoja, unaweza kujua na sababu hiyo ikawa moja kati ya sababu kubwa. Kwa mfano kama mimi pale tumekaa hamna chochote, naona tu labda nakunywa maji yangu, umeona soda yangu pale, umeona vizuri kabisa, mpaka mwisho tuna celebrate Manara kumpata Zaylisa in a very good way.
Ndio.
Kwa hiyo sina ile kusema kwamba mimi siwezi kuingia huko, mimi mtakatifu sana, hamna. Hamna. Kwa mimi ile ilikuwa fresh tu. Ndio maana mimi hata pale nasimama na yakuwa naona kwamba nachukuliwa. Hata mwenyewe nilichukua kwenye simu yangu nyingine.
Na mwenyewe uliziokota.
Sio kwamba eti nilikuwa najificha ficha, no, sijui navaa kofia, no, mimi nilikuwa niko poa kwa sababu siibi, sina jambo lolote nafanya baya, umeona yeah.
Ndio.
Kwa hiyo lilikuwa lipo tu katika namna nzuri. Na kwa sababu sisi unajua dini inavyoenda inazidi kufungua akili nyingi za watu. Umeona watu wanaweza kuelewa. Ndio maana mostly kama unaona watumishi wamekuja wale bana, mbona anavaa bukta huyu? Umeona sisi ndo kizazi chetu hichi.
Mbona ana dread huyu?
Hichi ndo kizazi chetu. Yani hivi tumeshafikia na sisi ndo watumishi wa Mungu wa kizazi kipya. Kwa kila kizazi Mungu anainua aina fulani ya watu.
Okay.
Umeona ya. Kwa hiyo mimi kwenda pale kwenye club ni sawa sana kwenda kwenye duka, sawa sana kupanda daladala, sawa sana kwenda kwenye nini. Kwa hiyo zamani sisi Kristo ule wa awali ulikuwa umeambatana na unafiki kwamba bwana mtu kama analewa hawezi kuwa rafiki yangu. Au mtu kama dini nyingine hawezi kuwa, mimi sitaki hata nifundishe nini, sitaki hata kumsogelea. Mimi naona mieyusho tu. Mimi ndio maana hata leo nilipopost pale Zai akasema tukimaliza press tunaweza tukawa na after party. Mimi akinipigia mimi fresh.
Nimeona umeshadadia ile. Na unajiita mdogo.
Sasa nisiende kwa nini? Nisiende kwa naam, kaka wa kabisa.
Unajiita kaka wa Zai.
Kaka wa Zai, maana ni mrefu mimi namfikia hapo.
Sasa yani au sasa wewe si ndo unafiki wenyewe Pilipili, kwa sababu upande huko kwa Dulla, upande huko kwa Zai.
No, Dulla sasa naye ni ndugu yangu. Kisa huyu naye ni furaha yake, na kwa sababu nimejifunza kupitia kwa nanilie kwa Baba Levo kwamba mambo haya yanapotokea inabidi uwe maana sasa pale mimi nimemsifia nikaanza kumnanga Salma mnanga, nikasikia kaomba msamaha.
Katika
Ndio.
Sasa sasa narudije kule?
Ndio.
Kwa hiyo mimi Dulla ni mwanangu, ni mshikaji wangu kabisa, yuko poa kabisa, ni mtu wangu wa karibu, yuko Dodoma na ameongea vile, nimesikia kile kilio na mimi nime
Ndio.
Kimekugusa.
kabisa. Lakini Zai naye sasa mtu wangu, unaona, Zai naye pia na mtu anamkubali, Manara is my brother. Umeona since then, na ndio maana hata nilikuwepo pale kwa nani, kwa yale alivyonicheki, tumekuwepo kwenye event, tumemaliza salama, tumeenda pale tumecelebrate. Ndio maana mimi ni true love, ni true love.
Umesema wale ni true love. Wewe unajuaje kama ile ni true love?
Sasa wewe unajuaje kama sio true love?
Sasa wewe umeenda moja kwa moja umeandika true love.
Sasa mimi si nimekuwa nao karibu.
Okay.
Mimi nimekuwa nao karibu. Hata watu wengi, true love hiyo vipi? Wewe umejuaje kama sio? Sababu mimi najua kwamba ndio, kwa sababu namjua Manara, umeona, na namjua yule Zai, na nimekuwa nao pale na tumemaliza na tumeenda pale kwenye event, nimeona each and everything.
Kwa hamna maigizo pale.
Umeona? Umeona? Hamna maigizo pale. Sasa maigizo mbona itakuwa ya hela nyingi sana? Maigizo wafanyie domu kule. Angetafuta ukumbi Gongo la Mboto huko.
Yana budget kubwa sana maigizo.
Budget nzito. Mpaka kuna wazungu kabisa wanaongea Kiingereza wamekaa nao meza ile inafuata. Lugha ya kigeni. Na chakula kikapigwa pale.
Labda mpaka wazungu.
Na unajua kwanza kupitia chakula tu unajua hii ndoa inadumu.
Mimi nilipiga kuku pale. Maana ukiona tu kwenye harusi hujapata hata kuku, hao hawafiki mbali.
Lakini kuna vyuku vilikuwa vingi.
Hawafiki. Viwa na viku vilipigwa pale. Yaani nilipiga pesa, unaangalia kuku kabisa, unajua kuku msichana. Hips kama hips la kuku hatari. Noma kabisa bala.
Bado mbichi.
Sasa una hii nyingine, sherehe nyingine hizi si Gongo la Mboto hapo unashika kuku mpaka kwa sababu kuku alikuwa mjane. Au mtoto yatima. Maana umeshika nani paja mpaka unauliza jamani kuku ana mikono ni? Maana yenye lakini ibada pale ilikuwa vizuri. Umeona ilikuwa safi, tulikula vizuri. Na wenyewe wale celebrate vizuri. Na mimi nilifurahi sana sababu kuwa na pia na waziri wa madini ambaye alikuwepo pale.
Ndiyo.
Mheshimiwa mbunge wangu wa Dodoma bwana. Yule ni mlezi wangu kabisa bwana.
Ndiyo.
Anaitwa Mheshimiwa Mavunde. Ni kijana lakini anajali hisia za vijana tofauti tofauti. So siku ametoka amekuja kwa ajili ya event na nilivyomaliza akatoka kaenda Mbeya, which is very nice. Na mimi siku ile niliandaa suti maalum kwa shughuli ile. Suti maalum.
Kwa ajili ya ile shughuli.
Jamaa mmoja anaitwa Gondo Bespoke. Suti maalum ilipigwa ile suti, madini madini akawekwa, wanaingia pale.
Ndiyo.
Jamani.
Suti imekaa.
Swala la mwisho kabisa, swala la mwisho kabisa, unamshauri nini Manara, Zaylisa na Dulla Makabila?
Yaani kwa hatari.
Kwa sababu wewe hauna upande. Ushauri wako kwao ni upi?
Okay. Sawa. Naanza na Manara. Na mimi nakubaliana na mheshimiwa mbunge na Diamond na wengineo kwamba bwana ndoa hii iwe ya mwisho. Sasa hizo zinazofuata hizo asituite, atuite nyumbani tu sisi wanafamilia, nyuma ya nyumba, muone kwa sababu ile nyingine kwenye birthday kama hivi vitu tulikuwa Mlimani City pale. Umeone. Akapiga pale na nini yule Ruby ilikuwa Ruby pale akapewa nini na nini, akaongelea maneno mengi sana. Na jana pale katoa gari vizuri. Sasa mimi nafikiri hiyo nyingine isiyo kwa ukubwa ule. Umeona? Kama itatokea.
Yaani mmechoka na nyie.
Lakini kwa uzuri wa huyu mtoto mimi sioni tena sababu. Sasa anaenda kutafuta nini? Anataka tena msichana mfupi au inakuwaje? Umeona? Yule yule kwa sababu mtoto kaenda hewani, yuko very nice. Yani wakati unamtambulisha unaona my baby, thank you very much. Yani yuko sawa.
Ndiyo.
Umeona? Alafu yuko yuko sawa. Anakula chakula kinajikusanya sehemu moja.
Nyigu.
Hapa ipo.
Na hapa ipo. Ile na hapa ipo. Bana hatari. Ai ai ai, yule mtoto akitoka unaona amecholwa au vipi? Umeona? Yani yuko vizuri. So yeye Manara bwana tumwambie bwana hiyo ya mwisho. Na mimi nafikiri kwa Manara kwa jinsi ambavyo wasichana hao ambao wamekuwa nao kuanzia kwa Rushaina, kwa Ruby, wengine waliotangulia na huyo hapa atakuwa ameshapata uzoefu wa kutosha. Kwa hivyo this time atakuwa na moyo wake utakuwa rahisi sana kusamehe kama itatokea vitu. Lakini pia kwa shemeji yangu, dada yangu, wifi yangu mwenyewe kabisa Zai, mrembo kabisa, mtoto kaenda hewani, yeye nachomwambia kwamba kwa sababu ya mazingira ambayo ametokea, ya sehemu ambazo amepitia na watu ambao ameshakuwa nao, ameshakutana na watu tofauti tofauti, na pengine anaweza akatumia hayo kama masomo ya kumjua mwanaume ni nani. Umeona, mwanaume ni yule yule. Kwa hivyo akikaa naye pale atakuwa na nafasi nzuri. Hamna mtu ambaye anamwacha mwanamke alafu anaenda kumuoa kuku. Kwa hiyo wanadamu ni wale wale. Umeona, wasichana ni wale wale, wanaume ni wale wale. Kwa hivyo waangalie namna wanavyosameheana, wafike mbali. Dulla Makabila akubali matokeo, akubali matokeo, ila ile sema su, mimi naona Dulla Makabila yeye asiachie. Kama hata na video zingine asiachie. Bora hata kama inawezekana sisi wengine kutoka kwenye group kwa sababu ya umbea akatumia kwenye group, lakini asiachie. Sasa akiachia atakuwa anashindana na nini na mama. Sasa akishindana na mama tena, jamii yetu sisi jinsi ilivyoumbwa, ukishindana na mwanamke, kwanza kitendo cha kushindana na mwanamke tu ndo unaonekana unazingua. Kwa hivyo yeye hapa akiachia yoyote ataonekana amezingua. Yeye amwache tu, amwache ashinde, muone aende. Bado watu wazuri bado wako wengi.
Sawa.
Watu wazuri bado wako wengi. Wewe kwani una bwana?
Niko single lakini sitaki msanii.
Sasa Dulla Makabila kwa yeye aache.
Hapana.
Dola
Mbona mama umesisitiza jamani?
Niko single lakini sitaki msanii.
Sasa aende nani?
unataka kusemaje? Didi, unataka kusemaje?
Niko single lakini sitaki msanii.
Nakuuliza unataka kusemaje?
Pita huko.
Dulla anakusikiliza.